Na kina mama wanaofanya kilimo cha kahawa katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa wametaka serikali kuendeleza sera za kuimarisha kilimo hicho, wakisifia juhudi za serikali kukabiliana na madalali walaghai ambao wanamnyanyasa mkulima wa kahawa nchini. Akina mama hawa wanasema kilimo cha kahawa kina faida kubwa na iwapo serikali itawapiga jeki basi watapata faida zaidi kupitia kuuza kahawa katika mataifa ya nje. Wakizungumza katika hafla ya kusherehekea akina mama wanaotekeleza kilimo cha kahawa katika eneo la North Rift katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, akina mama hao wamepongeza juhudi za naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwaondoa matapeli katika sekta ya kahawa. Kupitia muungano wao, akina mama hao wanatafuta soko katika mataifa ya nje ili kuongeza faida yao.
Practice ya kupanda kahawa mostly ni ile unapanda mti na unaachilia umee kulingana na vile imekuwa ikifanya, but we want to encourage ile productivity kwa sababu una realize one tree Trans Nzoia County imekuwa ikitoa to a tune of 1 or 2 kgs, but of late through sensitization of kina the ladies tunapata kuwa mti mmoja saizi unatoa an average of 12 kgs.
So kwa mambo ya kahawa, when the rubber meets the road, we are the ones who harvest most. We are the ones who do the sun drying and all that.
Tuko na uwezo sasa ya kuuza kahawa kutoka kwa shamba yetu direct to direct sales. Sasa sisi tunatafuta soko ya nje where we do direct sales directly, na hiyo imetusaidia because sasa county inatupa milling license, inatupea pulping license. We also get an export license.
Tumeuliza watu wa research if wanaweza kupatia kahawa yenye na produce every year, kwa sababu if it skips one year, hiyo ni hasara ya kwa mkulima. The price is so low that mtu ukifanya as the book, mkulima hawezi pata faida based on the price we have.
Na Rais William Ruto ametoa hakikisho kwa wamiliki wa viwanda vya maziwa kuwa